Kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru Marine Park na waandaaji wa hafla hii, kongamano hili au warsha hii, kwa kunialika kuhudhuria hapa, lakini na pia kunipa nafasi ya kuzungumza nanyi. Mbili, natumia fursa hii pia kujitambulisha, ingawa kwa sasa mimi naona ugeni unaanza kuniisha tena, lakini bado watu wanaona ni mgeni, kwa hiyo lazima nijitambulishe kwenu. Naitwa Musa Abduli Kitungi, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mafia. Lakini sambamba na hilo, naomba ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu yangu na ili kufikia azma ya wale waliotuamini kupitia nafasi hizi. Naamini hapa kuna taasisi tofauti tofauti ambazo kwa namna moja ama nyingine utekelezaji wa majukumu yenu na majukumu yangu kuna sehemu yanahitaji kushirikiana au kusaidiana. Lakini pia natumia nafasi hii pia kuahidi ushirikiano nanyi katika kutekeleza majukumu yenu pale ambapo mtahitaji ofisi ya mkurugenzi mtendaji ili kutimiza majukumu yenu mbalimbali katika taasisi zenu na katika maeneo mbalimbali. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha ofisini kwangu kwa changamoto yoyote ambayo unahisi kwamba ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mafia inaweza ikasaidia katika utendaji wa kazi, kwa sababu lengo ni moja, kuhakikisha kwamba tunawahudumia wananchi wa Tanzania, hasa wananchi wa kisiwa cha Mafia. Lakini nitumie tena fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutujali wananchi wake, hasa katika utunzaji wa mazingira. Yapo mambo mengi hatuwezi kuyazungumza hapa kwa wingi wake, lakini hili swala la kutunza mazingira na amelianza siku nyingi tangu akiwa makamu wa rais, ofisi ya makamu wa rais, ambao kitengo cha mazingira kilikuwa kinaangukia kwake, lakini baada ya hapo alikuwa Mheshimiwa Rais ameiendeleza kwa spidi ya hali ya juu. Hata hizi miradi ambayo tunaipata ni kutokana na kazi yake ambayo yeye anaifanya. Kwa hiyo tunatakiwa tumshukuru na tumpongeze, tupige makofi. Lakini viongozi wa dini hapa wameongea, na mimi kuna katika kusoma soma kwangu niliwahi kuona hii imeandikwa huko kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kutokana na maji amefanya kila kitu kuwa na uhai. Wale wataalamu wa kusoma matini wanasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Mwenyezi Mungu amejalia kutokana na maji basi kila kitu kinapata uhai. Sisi tumepewa bahari, na bahari ni uhai kwa sababu ni maji. Uhai huo ukoje? Kuna viumbe hai kule. Yakikosekana maji hayo, wale viumbe hai hawatakuwepo. Lakini haishii hapo, wale viumbe hai waliokuwepo mle wana uhusiano mkubwa na uhai wetu sisi. Kwa hiyo sisi tunapata mapato mle, tunapata chakula, tunapata utunzaji wa mazingira, ambapo ukivikusanya hivi vitu vyote hivi kwa pamoja, pasipokuwa na hayo maji, basi hatuna uhai. Na niseme tu kwamba hata halmashauri ya wilaya ya Mafia ikikosa bahari haina uhai, kwa sababu haina mapato. Kitendo cha kutokutunza bahari, hifadhi za bahari, maana yake tunaua halmashauri yetu. Kwa hiyo twende tukashirikiane, tukatunze bahari, hifadhi ya bahari, ili tuweze kupata mavuno yanayotokana na bahari, ili halmashauri yetu iwe hai na sisi wenyewe tuwe hai. Nimalizie kwa kusema kwamba utunzaji wa mazingira ni jukumu letu sote. Tushirikiane katika kutunza mazingira na kulinda hifadhi.